The core function of any higher learning institution and research institution is to provide quality teaching, conducting quality
Bodi ya Huduma za Maktaba nchini ipo mbioni kutengeneza sera ya huduma za maktaba ikiwemo marekebisho ya sheria ya mwaka 1975 ili kuendana na kasi ya utoaji wa huduma hizo kwa njia ya kielektroniki na kukidhi mahitaji ya kitaifa na kimataifa.
Dunia imebadilika. Dunia imebadilika, tunatoka kwenye analog, wanasema sijui kwa Kiswahili tunasema analog, lakini tuenda kwenye digitali, kidigitali zaidi. Kwa hiyo ukiangalia tunapokwenda, kila kitu ambacho kinafanyika na kupatikana kinafanyika kwa teknolojia. Kwa hiyo lazima tuhame sasa yale mawazo tuliyokuwa nayo ya kizamani ya kutafuta vitu katika uzamani ule, lazima tuende kwa kadiri dunia inavyosema, na ndiyo maana tafiti zetu zote zinalenga mahali hapo, kupata machapisho ya kielektroniki ya kisayansi. Ndio maana tuna watu wote waende kwenye namna hiyo, ili watu waweze kupata, wanafunzi, wanataaluma waweze kufanya tafiti zao na kufundisha wanafunzi kwa kutumia hayo machapisho ya kielektroniki.
Katika warsha ya kitaaluma inayofanyika ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha na kuwakutanisha wataalamu wa maabara za kisayansi kupitia Shirikisho la Maktaba na Vyuo vya Utafiti COTUL, mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Dr. Mboni Ruzegea anasema mabadiliko ya sera na sheria yatatoa wigo mpana wa kazi zinazofanywa na watunzi wa vitabu ikiwemo wahadhiri na watafiti kutambulika zaidi kupitia maktaba za kielektroniki.
Sisi pia ni wahifadhi wakubwa wa local content, machapisho ya ndani, machapisho ambayo yanakidhi mahitaji ya ndani ya wasomaji wa ndani. Sasa hivi tumezoea kwamba vitabu vingi vinatoka nje. Kwa sisi pia tunahimiza kwamba machapisho ya ndani yaletwe katika National Library kwa ajili ya kuhifadhiwa. Lakini pia tunavyohama kwenda katika mfumo wa elektroniki, tunategemea kwamba machapisho yatakayokuwa yanaletwa pia tutapata soft copies. Na sasa hivi tuko mbioni katika kutengeneza sera ya kitaifa ya huduma za maktaba hapa nchini, haijawahi kuwepo. Lakini pia tuna review sheria yetu ya mwaka 75 ambayo pia tunaona haiendani sana na wakati wa sasa wa teknolojia. Kwa hiyo tutakapofika huko hivi vyetu tukiwa na sera na pia tukiwa na sheria ambayo tayari imecapture haya maendeleo tunayozungumzia sasa hivi, nadhani kitaifa sasa tutaweza kushirikiana na wenzetu, kwa sababu lengo kubwa consortium kama hii ni resource sharing. Resource ni chache, tunazishare vipi? So katika National Library sisi kitu hichi ni kikubwa sana kwetu, na ndio maana tuna support wenzetu COTUL, kwa maana wao tayari wamesha capture angalau hili soko la huku juu kuanzia vyuo vikuu na at least hapo vyuo vya kati, lakini sisi tunataka kuanza kwenda kote mpaka chini kwenye level kabisa ya primary au level ya nursery school. Kwa hiyo hilo ni sisi kama regulatory body tunao wajibu mkubwa sana wa kuprovide hizo standards, na kwa sababu kumbuka, tuko katika ulimwengu wa teknolojia ambao sawa kuna issue mbalimbali ikiwemo issue za mambo ya copyright. Wewe unaweza ukaandika kitabu ambacho mimi nikakichukua nikasema ni changu digital na nobody can notice. Kwa hiyo sisi tunataka kusimamia hayo mambo yote kama regulatory body, lakini pia vile vile tunatoa ushauri kwa ushauri wa namna gani ya bora ya kuweza kuhifadhi haya machapisho, especially local content, na tunatoa sisi kama National Library tunatoa namba tambulishi.
Whatever we are trying to do, we should think on how we can improve our nation by making sure that our local professors, lecturers improve the local contents through uploading their books online.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Dr. Cairo Mwaitete ameongeza kwamba ikiwa vyuo vikuu vitaungana pamoja na kuhuisha utoaji wa huduma kwa mifumo ya kielektroniki, ni wazi kwamba mwamko wa usomaji wa vitabu utakuwa kiwango cha juu na kuongeza maarifa zaidi kwa wanajamii.
Technology imechange, tumekwenda online. COTUL inakuja ina facilitate, inaunganisha hivi vyuo vyote vya kisayansi pamoja, inafanya kazi kwa ufasihi, kwa gharama nafuu, ili Watanzania waweze kuaccess online material kwa gharama nafuu. Kwa chuo pekee kimoja kuzigharamia hizi gharama inakuwa ni gharama kubwa sana ambayo hatuwezi kiujumla, lakini tukiungana kama vyuo inakuwa ni gharama nafuu. Lakini kikubwa zaidi tunaenda sasa kupanuka, tuwe na local content chapter ambao ma lecturers wetu, wahadhiri wetu pamoja na kwa ujumla wahadhiri wetu Watakuwa na uwezo wa kuchapisha vitabu vyao na wao viende online ili Watanzania wote waweze kuaccess, waitazame local content. Kwa hiyo pamoja na hayo, challenge ambayo tulionayo ni hiyo, tunaiomba wizara ifacilitate miundombinu ya local content chapter kupitia COTUL ili COTUL iweze kuwezesha wanasayansi wa ndani waweze kuchapisha kupitia COTUL kwa gharama nafuu.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella katika kusanyiko hilo akawasisitiza Watanzania kupenda kusoma vitabu sambamba na kupigia chepuo mpango wa maabara za kielektroniki ambao unatoa fursa kwa vitabu ambavyo vimetungwa na kuchapishwa na Watanzania kupata nafasi ya kupenya kwenye soko la maktaba duniani.
System hizi basi tuziandikie wizara zinazohusika ili wizara zitake note ya kuhakikisha masuala haya tunayohitaji sasa yanafanyika kwa waraka wake, na mwisho wa siku tuchukue muda mrefu wa mazungumzo, tuchukue kitu kama vitendo ambacho kitatusaidia kuhakikisha kwamba masuala haya yananufaisha nchi yetu, lakini na Watanzania na wasomi wenzetu ambao wanakaa kupambana kutengeneza vitabu hivi na kuviandika, lakini mwisho wa siku na kwenye library zetu za kawaida.
Ramadhani Mvungi, Azam News.